Na hii jambo ya kuwa great imesumbua watu sana, na ni mojawapo ya jambo ambao husumbua watu wasitumikie Mungu. Praise the name of the living God. Unajua, there are people with a superiority complex. They have that issue, and it's because they have not been broken by God, they have not been humbled by God to understand that what I shared yesterday, that the greatest is the servant of all. Praise the name of the living God. So in the process, they were looking for who to wash the other people's feet. Kwa hivyo walikuwa wanatafuta nani mkubwa ndio waweze kujua nani mdogo ataosha wale wengine miguu. Na Yesu alipoona wanabishana, wanaendelea kuulizana, kila mtu ni mkubwa, maandiko yanasema akachukua taulo akajifunga kiunoni na akasongesha maji na akaanza kuwaosha. Na kila mmoja wao aliangalia kwa kustaajabisha, kwa sababu hakutarajia Yesu awaoshe miguu. Leading ama serving is taking a mentality and a mindset of a servant. And I said yesterday, it is serving one another. Praise the name of the living God. I have seen in the body of Christ, especially in the Pentecostal church, that there is a lot of problem with the people that get born again, that I don't know whether it's a doctrine that many people will not want to serve. They always want to be served. Praise the name of the living God. There is a ego in the Pentecostal church sometimes. You find nobody willing to lay his pride, his ego down and serve the rest. But the greatest of all, they are the one that commit themselves to serve. And today, I am going to share benefit of serving. Ama faida za kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Manufaa yanayopatikana wakati mtu anapomtumikia Mungu. Naelewa tumesha establish ya kwamba Mungu anatumikiwa na mtu wakati mtu anapowatumikia watu. We serve God by serving men. We don't serve God by doing any other thing. Every service is towards to humanity. And tuliona ya kwamba jana Yesu alikubali kufa msalabani ndiposa afanyike ransom. He died on the cross to become a ransom. So in other words, actually he handed over his life. Bwana asifiwe. Ndio afanyike ransom. And he lost his position. So every time mtu anataka kuserve, mara nyingi sana utapata amepoteza sehemu yake. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio watu wapendi sana kuonekana kama amepoteza sehemu yake. Tulipoanza huduma hapa Mathare miaka ya kule nyuma, mwaka wa 2010, hatukuwa na mahali pazuri hivi ati tunaweka vyombo, hatukuwa napo, tulikuwa tunakomboa hall. Kwa hivyo Jumapili, kila Jumapili tulikuwa tunaamka mapema tunafika kanisani. Tushafika kanisani, kwanza tunaenda store mahali tunaweka vyombo, tunatoa vyombo store, tunapeleka kanisani. Kulikuwa na kama saa moja ama masaa mawili ya kufanya kazi kwa kufunga vyombo. Kabla mfunge vyombo, mnaosha. Mwezi mkaosha jana pale social hall, ungeosha jana kwa sababu kuna watu wanalala hapo wakipiga wakicheza, kuna wale wanaamka asubuhi kupractice karate. Kwa hivyo mwezi mkaosha. Hivyo ndio tulianza hii huduma miaka ya pale nyuma. Kwa hivyo ulikuwa unafika mapema na kwanza tunafagia. Saa zingine tungepata watu walikojoa huko kwa makona, watu wametapika. Bwana asifiwe. Kuna uchafu wa kila aina, kwanza tunaufagia. Na tukishamaliza tunaweka vitambaa. Vitambaa iko inaishi, tunaweka na tunatoa. Tunaweka vitambaa hall ikae mzuri. Sasa tunafunga vyombo, tunaendea viti, tunapanga viti. Yaani kulikuwa na kazi ya at least masaa mawili kabla ibada ianze. Bwana asifiwe sana. Na ndipo niliona kuna watu walichukia kutumatumwa, enda ulete hii, fanya hii. Kuna watu waliona kwanza kufika kuja kumobi, na mtu anashika mobi hivi. Na kwake anamobiaga vizuri akiwa ameinama. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna watu walikamu na mbinu ya mara yote wachelewe kanisani, wapate kumeoshwa, wapate kumetengenezwa, kazi yao ni kuketi chini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kuna ndugu mmoja Alipoona hiyo kazi aliamua ache, alisema kwamba mambo ya kutumatumwa. Kwanza hii mambo ya kubeba speaker. Ili aliambiwa beba hii speaker peleka store. Anasema speaker niekelee kwa mabega yako. Alikuwa tu kijana mdogo. Bwana asifiwe sana. Na sababu ya kubeba speaker aliacha kanisa. Aliona kubeba speaker inamchokesha, ikutumatumwa. Unaekelesha viti ya plastiki 10, unakimbiza store, unarudia zingine, unakimbiza store. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na ni vizuri ujiulize kama kuna mahali umeketi ukatumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu katika maisha hii yako yote umeishi hivi, nini umeshaijipeana ukatumikia Mungu? Sehemu gani ushaijitolea? Bwana asifiwe sana. Kwa muda mrefu vizuri, ama kwa muda mfupi tu, ukasema ya kwamba kwa hii season ili jambo nimeamua kulifanya na nafanyia Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo ule ndugu yeye aliondoka. Nashukuru Mungu leo namuona ni mwinjilisti. Lakini najua vile niliwaambia jana, huwezi ukatumikia Mungu. Mungu hawezi akakutuma mpaka utumikie watu. Bwana asifiwe sana. Mungu hawezi akakutuma mpaka akuweke chini ya watu. Kwanza wengine wakutumikia na wakae kama wanakutumia vibaya. Ndio Mungu aone wakati atakupea kazi nzito, kazi ambazo unajua kuna kazi zingine zinakuondoa your place of dignity. Nilipoanza kuhubiri Turkana, miaka ya kwanza kuhubiri Turkana, hakukuwa pesa za kulala kwa hoteli. Kwa hivyo nilikuwa naenda naombea watu, wanapona, wanafunguliwa, alafu usiku naenda kulala chini ya mti. Kwa sababu najua kulala ndani ya nyumba saa zingine sababu ya joto. Kwa hivyo unawekewa mattress hapa chini, na unajua tunalala saa 8, saa 9 tukitoka revival. Unawekewa mattress chini ya mti na unawekewa neti. Sasa watu wanaamka huko asubuhi wanakupata umelala hapo nje, ndio anasema ule mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri jana, ndio huyo anajinyoosha hapa. Bwana asifiwe sana. Mpaka unaamka na unaficha uso karibu ukimbie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati ule hakuna pesa ya kulipa hoteli, kwa naweza tu kupata pesa ya kufinance hiyo missions, mikutano ya hoteli haikuwa. Mpaka wakati ule Mungu alitutumia mtu wa kutulipia hoteli. Na nilala hapo chini miaka nyingi sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Unajua watu wengi wanaona watu walio na mafaida makubwa ya kumtumikia Mungu wanafikiria kwamba ni mambo imekuja hivyo. Unajua there are many testimonies ambao tuna hear ya watu, na we always hear about Joseph in the palace. Mara nyingi tunasikianga Yusufu akiwa palace, akiwa kwa Potiphar, hapo ndio tunasikia sana. Lakini hatusikiangi habari ya Yusufu akiwa ndani ya shimo. Hatusikiangi mara nyingi watu wa focus habari ya Yusufu akiwa kwa Potiphar, our focus habari ya Yusufu akiwa jela. Lakini Yusufu anapita shimo, anapita jela, ndio anaenda kwa Potiphar. Hii story ya jela na shimo watu haipendi sana. Lakini kama utaweza kukaa vizuri na Pharaoh, unahitaji ukae kwa shimo na jela. Utasumbua mfalme. Bwana Yesu apewe sifa sana. Una imagine Yusufu alielewa mambo ya Misri, hakuna siku hata moja alimwambia Farao habari ya baba yake. He never told Pharaoh about his father, his mother and his people. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakushiriki habari ya kwao. Na namba 2, hakuna siku alipanga safari kwenda kuwatembelea hata moja. Yusufu alimwambia Farao habari ya ndugu zake walipokujia mahindi siku ya pili, mara ya pili. Ndio anamwambia ndugu zangu wako hapa. Na ndipo anamwambia Herodi anasema basi watumanwe wakuje wakae pale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa kuketi na kutumikia aliweza kudevelop a protocol system. Nimeona mara nyingi sana watu wengi katika huduma wanapenda kukimbia katika limelights. Unajua katika kanisa kuna zile place ni limelights. You are in front lines. Bwana sifiwe. Lakini elewa hivi ya kwamba Mungu hawezi akakutrust na anointing kama hujaaminika na mbuzi na kondoo, vitu ambazo sitaki mafuta. Kama huwezi ukaaminika na vitu ambazo hazitumii mafuta, Basi Mungu hawezi akakuamini na mafuta. Yusufu aliaminika na mahindi. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndiye alipata nafasi ya kufundisha viongozi hekima. Daudi aliaminika na kondoo za baba yake. Alitumikia baba yake, na baba ya Daudi hakuwa mzuri. Baba ya Daudi hakuwa mzuri. Baba ya Daudi alikuwa mbaya sana. Alikuwa mkali kwa Daudi. Alimtumia Daudi vibaya. Bwana asifiwe. Daudi hakuwa anaenda family gathering. Daudi hakuwa anaenda sikukuu. Angefika nyumbani anaulizwa, umekuja kufanya nini hapa bwana? Rudi ukachunga mbuzi. Bwana asifiwe sana. Angepoteza mbuzi moja, baba yake angemlipisha. Lakini Daudi aliaminika na hivyo. Unajua kuna mambo mengi ambayo inatendeka katika maisha yetu, na mara nyingi tunaichukuanga on a negative perspective, we don't take them the positivity of it. Na tukiangalia katika positivity, we are likely going to see the strength that God want to be established in us. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu alipoangalia akiwa mbinguni, vile Daudi ameaminika na kondoo, akasema basi mtu naweza muamini na watu wangu. Maana Mungu alikuwa anatafuta mtu. Ujue hivi ya kwamba Mungu anatafuta watu. Hivi unaona watu wanatembea hapa kwa mabarabara, Mungu anatafuta watu. Maandiko yanasema macho ya Mungu yanatembea huku na kule, akitafuta watu wanaomtafuta kwa bidii. The eyes of the Lord move to and fro, looking for those who diligently seek him. That number one, he may show himself fighting for them. He may show himself faithful. Kwa hivyo Mungu alitafuta, akatafuta, akatafuta, akapata kijana moja kwa Jesse. Na ndipo anamwambia Samueli ya kwamba wachana na mambo ya Sauli, nimeshajitafutia mfalme kwa nyumba ya Jesse. Enda pale nitakuonyesha yule utapaka mafuta. Bwana asifiwe sana. Elewa ya kwamba kama Mungu atakutayarisha akutume, ile kukutayarisha huenda ikuweke in a way hata hakuna mtu atakuwa na haja na wewe. Daudi, baba ya Daudi hakuona kabisa kama Daudi anaweza tiwa mafuta. Vile alikuwa, he was the last person even the father to expect can be anointed, can be sent. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lakini kwa sababu alikuwa mwaminifu, yeye ndiye aliyetumwa akaongoza Israeli, na aliongoza Israeli miaka 40. Kwa sababu Mungu hutumia mtu miaka 40. Mungu apitishangi miaka 40. Mungu akishatembea na mtu miaka 40, anamtoanga mbele, anamrudisha nyuma. Ukiona mtu ametembea na Mungu, hata angalia hapa Kenya wale wahubiri wamehubiri miaka mingi sana, utapata baada ya miaka 40 Mungu anamtoa ulingo wa mbele, anampeleka katika ulingo mwingine. Anaweza pelekwa sehemu ya kuwa intercessor, anaweza kuwa pelekwa, maana kama mtu atakuwa mwaminifu sana kwa Mungu akitumikia Mungu, baada ya kutoka mbele atapelekwa. Maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Ufunuo, na nitawafanya, I'll make them pillars. So kuna wale watu wanakuwa pillars na wala kama sasa Bishop Lai. Bwana asifiwe sana. Watu wametumikia Mungu miaka nyingi, akina Bishop Mtua. Watu wametumikia Mungu miaka, akina Bishop Kitonga. Watu wametumikia Mungu miaka mingi. Sasa huwaoni kwa maruninga sana. Hata ukienda nchi kama Nigeria upati watu kama akina Adeboye wanakuwa viewed kama vile watu kama akina Johnson Suleman wanakuwa viewed. Ukienda online utapata, unaweza pata ya kwamba Adeboye online ako na 2000 viewing. Ukienda Selman unapata ako na 30,000 viewing. Unashindwa mbona watu wana, ni kwa sababu Mungu ashakutoa mbele. Bwana asifiwe sana. Na ni vizuri uelewe hivyo, hata kutumikia Mungu kuna miaka Mungu amekupatia mzuri ya kumtumikia. Na ukakosa kuelewa ya kwamba kuna miaka Mungu anakupatia namba yane ya kukutayarisha. Kama atakuleta mbele, anakupea hiyo miaka, ni miaka ya ujana wako. Na hiyo miaka ndio unapatanga Mungu anakusukuma kwa kuomba, Mungu anakusukuma kwa kufunga, Mungu anakusukuma kwa kutoa, na kutoa ambao si ya kawaida. Mtu mmoja aliniambia juzi, Mungu alimwambia baada ya kutoa fungu la 10 na sadaka, ile pesa inabaki agawanye nusu apee Mungu tena. Huyo mtu unaona anabaki na percent gani? 30 ama 40, hata sio. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini akakosa kuwa obedient Kwa hiyo instruction, kuna siku kile Mungu alikuwa anataka afanyie obey, ikuwe matokeo ya hiyo instruction itakuwa inakuwa demanded, na wakati itakuwa demanded kwake, kama hakuwa obedient, kila kitapatikana ya kwamba atapatikana amepungua. Unakumbuka maandiko yanasema ya kwamba na wakati Mungu alipoandika ukutani alimwandikia mfalme wa Babiloni akamwambia kwamba ufalme wako umewekwa mizani na umepatikana umepungua. Ujue vizuri ya kwamba kuna siku utaekelewa katika mizani. Hapa duniani hii tuko. Kuna siku utaelekewa kwa ratili na uangaliwe kama umefika kilo ama hujafika kilo. Ukipatikana hujafika kilo, sasa Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri elewa wakati Mungu amekupa wako wewe kujitayarisha kutumikia Mungu. Kuna season ya prayer, fasting. Hiyo ndio vitu unasikia Mungu anakusukuma kuomba, kufunga, kuomba, kufunga. Unashindwa na Mungu hakwambii mambo mengi. Katika hiyo fasting maybe once in a while atakupea very deep life instructions. Kuna mambo Mungu aliniambianga kitambo ndio naonanga siku hizi. Bwana asifiwe. Sasa kama the prophetic mantle ya Kenya, ule mtu alikuwa nayo inahama kwake in this country. Ule alikuwa the prophet of the nation. Unajua kila mlango kuna mtu anasimama. Katika mlango ya deliverance, kufungua watu mateka Kenya, Apostle Maina Ng'andi amesimama. Wale wengine wako huko, yani kuna gate, kuna kuanga na gate na doors. Na pia katika prophecy Kenya, the prophetic office, maana we have 5 offices. Katika kuna apostolic, kuna prophetic. Bwana asifiwe. The apostolic gate nafikiri iko na Apostle William Kimani Kenya, the apostolic gate, kwa sababu ndiye anafanya, ndiye amepewa the greatest apostolic assignment in Kenya. The prophetic sitasema ule alikuwa nayo, ule alikuwa nabii wa nchi hii, angetabiri na watu. Sisemi ameacha kuwa nabii. Bwana asifiwe sana. These are spiritual matters. And hiyo kitu Mungu aliniambia 2022, nafikiri ndio Mungu aliniambia hiyo jambo. Bwana asifiwe sana. Na juzi ndio nikaiona imetendeka, nikasema wa Mungu naye ni wa ajabu. So praise the name of a living God. So kuna vitu Mungu atakuonyesha leo ni za kesho, na as you pray atakuonyesha mambo makubwa na unashangaa yaonekani kesho. But if you stay consecrate, obey yale mambo Mungu anakuambia unapoomba, unapomtafuta, unapomngoja. Unajua wakati unajitayarishia kukaa na Mungu kuna mambo ambayo inakaa kama ni hasara, na moja ni kuomba. Maana watu wengi wakiomba wanakuanga na mawazo ya pesa na utajiri. Hiyo ndio wanaangazia, angazia pesa na utajiri. Kwa hivyo wanaomba sana waone pesa na utajiri. Pesa na utajiri ni kitu kidogo sana kwa Mungu. Actually hata Mungu sio kitu inakaa ikisumbua Mungu. Maana anasema fedha na the earth and everything in it belongs to God. Bwana asifiwe sana. Anasema ako na thousand, ako na cattle in thousands mountain. Yaani yeye si ati ako na maelfu ya ng'ombe kwa milima, hapana. Ako na mang'ombe kwa milima maelfu. Kwa hivyo Mungu ang'ang'ani akitaka kukubariki, akitaka kukutajirisha, hapana. That should not, it is only that tumepewa a very wrong doctrine ya kuokoka na kuja kwa Mungu ni kutajirika. Hiyo ndio kitu tu inapiga kwa kichwa, inapiga kwa kichwa asubuhi saa mchana na jioni. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu angependa, kwa sababu elewa matokeo ya utajiri tutayaacha hapa. Mimi leo nikiondoka nitaacha vitu zangu zote, mashamba zangu, magari, pesa ziko benki, ma investment zangu zote, hakuna hata moja nitatumia. Unaona sasa? Lakini investment yangu ndani ya Mungu, hiyo tu ndio nitaenda nayo, ile kazi nimefanyia Mungu, reward zangu za kumtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. So wakati wa kutafuta Mungu na wakati wa sasa kutumwa. Na wakati unatafuta Mungu, tumikia, tafuta watu, userve Nilisema hivyo jana, kwa sababu usipotumikia watu, nilisema kwamba unaanza kukua na mawazo kama yale ilikuwa kwa Yakobo, na ilichukua Mungu amweke Yakobo wawe na mkutano na amvunje mbavu. Na hakuna haja Mungu akuvunjange mbavu huku utembee kama kiwete. Bwana sifiwe. Unajua mashida mengi iko na watu, wanaona na watu wa Mungu ni matokeo ya uhasi wanapo interact na Mungu. Badala ya kuwa obedient, yani kubenda haraka. Mtu jana tulikuwa na mkutano mahali jana, na mtu mmoja akaniambia rafiki yetu tunamfanyia nini sasa? Nikamwambia rafiki yetu hatuwezi kumsaidia. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Huyu ashapita miaka ya kukunjwa. Na unajua ukipita miaka ya kukunjwa vile unafanyanga? Unafanyanga kuvunjwa. The danger of hatari ya kupita miaka ya kukunjwa. Mungu akitaka kukukamilisha kazi yake kwako, anakuvunja. Kama utakubali kuvunja vunjwa, basi utakaa hivyo, utaikamilisha hatima yako. So nikamwambia huyu rafiki yetu tuache mambo za kwake tu. Huyu ni kuvunjwa tu. Na sijui kama ako tayari kuvunjwa na Mungu ndio atii. Bwana asifiwe sana. Hata unajua kuna watu hapa sijui kama wewe unaweza tii, unahitaji tu Mungu akugonge akuvunje. Na ukiguswa kidogo ile nduru unapika. Hey, watu wanasikia akiwa town ukiwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mambo faida tano za kumtumikia Mungu. Elewa hivi ya kwamba nataka niweke hii disclaimer. Kuna watu wako na notion ya kwamba utumikie Mungu mpaka ukose maisha. That is not the will of God. Ujineglect utumikie Mungu. That is not the agenda of God. The attitude of serve God until you don't have, like you don't exist. Nilisikia watu wa Legio Maria wapandangi gari kwa sababu wanatumikia Mungu kwa mfano. Sasa mtu anatoka hapa mguu kama paka Kisumu. Bwana asifiwe. Hata unakosa kuoga, unanuka vibaya. Sasa hata Mungu anaweza kweli, huyo Mungu unatumikia huyo sio Mungu wa kweli. That is not true God. Bwana asifiwe sana. Unajua kile chombo mtu anachokitumia anapenda kukiweka kwa hali nzuri iwezekanavyo. Sizo manguo zako unafuanga, unapiga pasi na unaongeza marashi. Na marashi ingine ni ya bei kali sana. Kwa nini? Kwa sababu ungependa kuitumia. So your condition is important as your service. And actually, if you are not in a good condition, you are not a good tool for God to use. If you are not in a good condition, kama kitu hakiko katika hali nzuri, sio chema cha kutumia, na kinapotumika hakuna utukufu mwingi. Kwa mfano, acha nitumie hii madhabahu ni nzuri, si napendeza, mtu akiona anafurahia. Bwana asifiwe sana. Nafikiri madhabahu yetu ya kwanza ilikuwa ya kusimama na kugongwa ambao hapa juu, iletwa na Pastor Joshua hapa. Nafikiri sijui nyinyi kuipata Kibwezi. Mliipata. Wale tulienda Kibwezi nao nafikiri ndio tulikuwa tunatumia. Hiyo ndio ilikuwa platform. Ukikompea na hii, hiyo ungeweka maji, au ungepanga Biblia zako na vitabu. Unaona sasa? So vile your condition is you, how you keep yourself is very important as God uses you, ama unapotumikia Mungu. Kuna watu ambao wanafikiria kwamba lazima mtu akose kila kitu ndio atumikie Mungu, lazima mtu awe hivi na yani maisha ambayo ni ya kujidunisha tu. Hapana. Bwana asifiwe sana. Na usipeane vitu vyote mbaki bila vitu ati mnatumikia Mungu. Nilibahatika kuongea na binti mmoja wa mchungaji mmoja hapa Kenya, ni askofu, na akasema hivi ya kwamba baba yao, sitaki kusema kwa sababu ni baba zetu, baba yao walichukua kila kitu walipeana kanisani, wao walibaki bila. Na hao watoto walichukia Mungu kwa sababu Mungu aliwanyang'anya wazazi, Mungu aliwanyang'anya chakula mzuri, Mungu aliwanyang'anya vitu za maana. Imewachukua muda kabla wao wakuje kupenda Mungu. Kwa nini watoto wawe vile? Kwa sababu wazazi. Bwana asifiwe sana.
Hawakuelewa kwamba sio lazima upeane chakula ya watoto wabaki watoto wakulizanga sasa na sasa tunafanya nini? Pesa tumetoa kanisani yote, na sio Mungu alikuongelesha. Ni wewe tu ulikaa ukafikiria hii pesa tutoe yote. Sasa hamuna pesa ya kukula jioni. Na Mungu, unajua ukitoa pesa ya chakula ya sapa na ukitoa rent, ni vizuri Mungu akuwa amekuongelesha. Kama sipo, uwe na maombi serious, unaomba na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu huwezi ukapeana house rent na landlord anakuja tarehe 15 na umepeana tarehe 10 na Mungu hajakuongelesha. Mungu akikuongelesha ni kumaanisha kwamba yeye aliyekuongelesha ata supply, ako responsible. Elewa, ni vizuri unapotumikia Mungu usiweke akili yako chini, kwa sababu kuna watu wanatumikia Mungu na ni kama akili hawana, na hapo ndipo watu wengi wamekaa funny. Nilisikiza story ya mama moja alikuwa ameolewa na pastor, na pastor alimwambia kwamba Mungu alimwambia wapeane viti, so wakafagia viti kwa nyumba wakapeana. Mwaka umeisha, wanakaa kati chini. Mungu sio mkora. Mungu sio mkora. Mungu sio gaidi. Mungu hawezi akakwambia upeane hiki alafu ishi milele bila. Anasema give and it shall be given back to you. The same measure, pressed down, shaken together, running over. Bwana Yesu apewe sifa sana. Najua sometimes, unajua kwa nini watu wengi wamewahi peana na wakakosa matokeo, because mostly walipeana katika two major platform. Na nimeshare hapa kwamba number one, walipeana out of persuasion. Ule mtu alikuwa anaongoza kutoa, aliwapersuade sana. Na alikuwa mchesi, aliwasukuma wakatoa vitu vyao vyote vya maana, lakini hawakuwa wameamua kutoa. Kwa hivyo akili zao asikuwa pale wakitoa. Walipofika nyumbani walianza kuregret, na sio Mungu aliwaambia watoe. Ya pili, out of emotional excitement. Unajua unaweza kufanyia Mungu kazi out of emotional excitement, na hiyo sio decision yako. That is not from decision. Yes, najua unaweza chukua vitu zako upatie mtu Mungu, lakini hao wakati unapea Mungu vitu zako unabaki bila, unapea hivyo kwa nadhiri. Kama vile Ana anamwambia Mungu, ukinipea kijana na mimi nitakupatia huyo kijana. Anaweka nadhiri. Bwana asifiwe sana. Haya mambo tumeyafanya, sisemi mtu asifanye, mimi nimeyafanya. Nimechukua vitu nikapeana zote, lakini nilikuwa na Mungu ameniambia. Ya pili nilikwambia Mungu, tunakuja mahali ya kuna mahali mtu anakuja kureason na Mungu. Umesema tukujaribu, kwa hivyo mimi natoa kwa hii msingi. Kwa hivyo niko sober. Hata labda hakuna mhubiri anahubiri, ni mimi niweke chini nikasema ya kwamba ninachukua pesa yote nipeane, kwa sababu amesema nimjaribu, na kwa sababu nazipeana hivi ni kwa hivi kitu kimoja. Mungu, mimi nataka kile. Wakati tulikuwa tunajenga kanisa wa Giges, wakati ule sikuwa na pesa kabisa, ilikuwa tu nikipata pesa ni muujiza. So watu walitoa za kujenga, mimi sikutoa kitu. Nikaambia Mungu, you know very well, pesa yote mimi napata nalipanga fare kuja kanisa. Sasa hii mambo ya kutoa unajua sina. Siku moja Mungu akaniambia niko na kitu ya kutoa. Nikamwambia mimi sina. Akaniambia uko nayo. Nikamwambia mimi sina, hata wewe unajua. Akaniambia uko nayo. Nikamuuliza nini? Akaniambia ile redio yako. Nikamwambia hapana. Tuulizane kitu kile sio redio yangu. Kwa sababu redio yangu ndio kila kitu kwangu. Ndio inaniimbia muziki kwa nyumba, ndio naongeanga hapo, hakuna kitu kingine. Na nilikuwa nimeinunua pesa nyingi sana miaka ile, 7,000 hivi. 2006 redio 7,000 ilikuwa kubwa. Ni kama sasa redio ya 20,000, 30. Redio ilikuwa kubwa sana. Na Mungu akaniambia hiyo ndio unatoa. Wakati nilikubali kuitoa, nilimwambia Mungu sitoi bure. Hii redio kama mimi nakupatia, tunaingia kwa nadhiri ya kwamba ile siku nitaanza huduma sitakosa vyombo. Na ndio siku moja hiyo wiki Katikati ya wiki nikaweka ile redio kwa box. Hata sikupeleka, nilipelekea ule alikuwa chairman wa kanisa. Nikamwambia shikeni muuze mjenge kanisa. Na nikatoa redio kwa mawazo yangu. Na nafikiri sijainunua redio tena. Nimekuja tu kununua ka home theater kingine hapo tu juzi tu ka uganga uganga hivi. Sijawahi nunua tena. Lakini kwa sababu nataka nadhiri iko na nguvu. Wakati tulianza hii huduma tarehe 10, tarehe 9 mwezi wa 5 2010 tulikomboa redio ya mtu ndio ilikuwa amplifier. Lakini Sunday iliyofuatia mtu Pastor Joshua ndiye alikuja ushirika siku ya kwanza. Nilikuwa nimeenda kualika my cousin, kumwambia sasa nimefungua kanisa, maana yeye ndiye anaweza alika, siwezi kaalika baba yake ni mango yangu. Na wakati huo Pastor Joshua alikuwa pastor Central Police, walikuwa na pastor Police Chapel Park kule Westlands. No, Kilimani, kile Kileleshwa huko ndiye alikuwa na pastor. Nikaambia my cousin, nikaeleza kanisa na nikakuja. Lakini Sunday nikamwona Pastor Joshua amekuja. Nikamuuliza umekuja lini? Mimi nataka wageni la Sunday, sikutaka aibu. Niliita watu wote wanataka kujua nimefungua kanisa siku moja. Wakuje hiyo siku ndio wakutane waone at least kuna watu. Ndio hiyo Sunday nyingine nikishiriki peke yangu hakuna aibu. So nilimuuliza umekuja kufanya nini, kwa sababu sasa unakuja kuangalia aibu yangu sasa. Akaniambia hapana, niliona nikuje leo nikaona hajafanya vizuri, lakini nikamwambia tu sina ujanja, wewe kuja tu. Tukaenda tu nikamwonyesha kanisa, tukaanza. Ndio tulipomaliza ibada akaniuliza na mkipata vitu, nikamwambia tunaweza weka hapa. Ndio akatupia speaker, amplifier na viti 20 na microphone 2. Bwana asifiwe sana. Nadhiri. Haleluya. Hata kuna maombi ukiomba unaambia Mungu haya maombi yakiisha. Praise the name of the living God. So nataka tu tukaangalie faida ya kutumikia Mungu. Kwa hivyo leo nimesema usitumikie Mungu na ujinga. Kuna waokovu wana ujinga sana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu watumia akili vizuri, na ni kwa sababu ya kutokuwa na balance ya neno la Mungu. Na ya pili, kuto apply faith. Ya tatu, kufikiria wanaweza chenga Mungu. Huwezi ukachenga Mungu. Huwezi ukabribe God, huwezi ukacon God. Kuna mambo elewa, kama utafanya jambo ya nadhiri, unafanya ni mtu umeweka, ni wewe ni mtu unakuwa umeweka imani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo ni imani umeweka. So Zaburi 103 maandiko yanasema ya kwamba blessed be the Lord. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless the holy name. Bless the Lord, my soul, and forget not his benefit. Kwa hivyo kutumikia Mungu kuna faida. Vile Mungu ameunda system yake, ameunda system yake kwa njia ambayo hauwezi ukamtumikia na ukose kufaidika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unajua, kwa mfano, huwezi ukalima na kunyesha na ukose kufaidika. Hata kusiponyesha mvua nyingi, kama umelima unaweza pata hapo kuna kunde mlichuna mkakula mboga, si ndio? Haya, kama hizo mahindi zisipozaa, ile inabaki main stock, mnachukua mnapea ng'ombe. Kwa hivyo hata kama mjapata chakula, kuna faida imetoka pale. Ile kupanda sio bure. Kwa hivyo vile Mungu ameweka system yake, imewekwa in a way you cannot serve God and lack a benefit. But wakati tunapotumikia Mungu, hatufai kuweka mawazo yetu na macho yetu kwa hizi benefit. Hapa ndipo changamoto ya watu wengi inakuja, kwa sababu wanatumikia Mungu akiangalia zawadi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ambayo inafaa kuwa ni jambo la ziada, sio jambo ile la, it's not the main thing that the reason you are serving God. You are serving God because you love him, you have a relationship with him, and you are committed to that God. Whether he blesses you, does not bless you, he will be your God. Unakumbuka the statement of the three Hebrew boys. The Bible says, and they say that even if this God does not save us, he will remain our God. That was a declaration of their love for God. That was a statement they made. This is how we love God. You should serve God even if you don't get anything. That should be your attitude. That should be your mentality towards your serving God. Not saying I'm serving God, nataka kumtumikia Mungu hapa kwa sababu nataka hapa akafanye hivi.
Now, because of the benefit purpose of benefit system of God, even preachers have tempted to preach that we serve God to be blessed. We serve God to benefit. But we should serve out of love. Praise the name of the living God. When Jesus was dying on the cross, he was not dying for the glory that he received. The Bible says that is after dying that he was given a name above all names. That is the name of Jesus. Every knee will bow and every tongue will confess that Jesus is Lord. But he did not go to die to be given a name above other name. He died because of the love and willingness to serve the Father. Are you with me, church? Praise the name of the living God. The Bible says that do not forget his benefit. Number one, the Bible says that who forgives all your iniquities. You know, I was talking to somebody in my office today. I was hunting over a certain document for discipleship, and I was just taking the person through the discipleship kit, and I was telling that person that, unajua leo hii kwa mfano watu wengi kwa sababu ya kutoelewa the system of working of God, wanaweka ya kwamba a lot of expectations of human beings, yani wanaweka matarajio kubwa juu ya wanadamu, wanasifiwe sana, ya wanafaa wawe wazuri. Unajua kuna mtu anaweza kamilika kuwa mzuri asiposaidiwa na Mungu, kwa sababu initially to be good is a gift of God. The Bible says that by grace you have been saved, not your own, that any man should brag, but is a gift of God. So kuokoka ni kipawa. Kwa hivyo kutumikia Mungu, kitu moja Mungu anakupatia ni ya kwamba ni kusamehewa dhambi. Na najua kwamba kila mtu hapa ameencounter hiyo benefit. Na hata baada ya kuokoka kuna siku umekaa ukasema ya kwamba Mungu nakuja, nahitaji kusema. Na unajua watu wengi wakati wanaenda kwa Mungu, most of time wanapoongelesha Mungu mambo ya dhambi, wana generalize sana, lakini mtu hafai ku generalize, anafaa kuwa mostly kuwa detailed na God. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni vizuri unaelewa dhambi zako. Kama vile Daudi anasema dhambi zangu ziko mbele zangu wakati wote. Unaelewa ya kwamba hizi ndio dhambi zangu. Unabakisha tu, unaongelesha Mungu zile sijui, lakini zile unajua unamwambia Mungu, mimi vile niona hapa niko na kaunjambasi kiasi. Kwa sababu you are having a personal hallelujah. And you are cautious in your relationship with him. Unajua many people, they have generalized the relationship with Jesus instead of being cautious and personal. And because of generalizing it, they have never grown deeper in God. If you generalize salvation, if you generalize relationship with God, you see, for example, hapa kwa church, na kuanga na general relationship na kila mtu is a member of this church. But there are people we have personalized, we have a personal relationship apart from the general. Na kwa sababu ya from general, kuna watu I don't know about their life. Na ni members of this church, maybe 5 years, 2 years, 3 years, 1 year, 6 months. I know them, they know me. Lakini ile the level of relationship is a general. Na kuonanga church. Najua wewe ni member wa Shilo. But you have never sat down and end a personal conversation. Bwana asifiwe sana. And you see, the benefits of the place of prayer is to have a personal conversation with God. One of the greatest benefits of prayer, when you are having personal time with Jesus, what do you tell him? Because if you begin to have a personal conversation with another, you will discover, number one, there are secrets that are going to begin to come out. Kuna siri ambazo zitaanza, kuna mambo mtu ataanza kuyataja, asema haya, atasema yale, na labda yule kama ni mtu mnaongea, ataanza kuuliza maswali. Nilikuwa jana naongea na mzee fulani pale jioni jioni tu saa 3 hivi. Nilikuwa kwake. Na akaniambia ananijua. Na akaniambia amenijua vile alinieleza, amenijua miaka mingi sana. Amenijua zaidi ya miaka 14 vile alinieleza. Lakini alikuwa ananijua general. Hakuwa ananijua personal.
Alikuwa anajua tu kuniona nikipita. Tujawahi ongea sana, napitanga tu pale namsalimia na nachukua kitu kwa duka yake kama nataka. Hivyo nilikuwa nikiendaga duka yake na nikamjua kidogo na nikaanza kumwaza kwa sababu nimemwona hiyo miaka yote vile anakona bidii na ako diligent na kazi yake. Ni mzee, ako na miaka akosi 45 50 plus. Bwana asifiwe sana. Na tulipoongea jana akadiscover ni juu. Kuna watu ambao hawajui Mungu kwa sababu hajawahi anza kuwa personal. Because if you begin to be personal with God, also God will begin to personalize and bring a personal encounters. That's where people have different encounters in scripture with God. Somebody, when he encountered God, alisema you are Ebenezer. Another one aka encounter the same God, akasema you are Elohim. Mwingine aka encounter the same God, akasema El Shaddai. Because God, they encountered God at a different dimension of the same God. So in a place of relationship, Bwana asifiwe sana. Na maandiko yanasema ya kwamba hapa anaongelea sana mambo ya iniquity. Hata ongelei mambo ya dhambi. Na let me tell you, you can never deal with iniquity if you are not personalizing matters. Na kuna relationship, kuna safari unasafiri na Mungu ukimtumikia, anakuambia na hii tatizo uanze kuiangazia. Kwa sababu iniquity is a sin of our forefathers, is a transgenerational issue. So anasema kwamba anayetusamehe our iniquities, he who forgives. So one of the benefits of serving God and dealing with God is you come to a place thy iniquities are forgiven. And if you have interacted with God for a while, you will discover there is a place he will begin to tell you, this is the iniquity of your father's house. Hii ndio dhambi ya uasi ya jamii yenu. Maandiko yanasema alipotumana kwa Daudi, kwa maana Daudi alikuwa ametumikia Mungu sana na moyo wake wote. Alipomtuma Nathanieli, alimwambia Nathanieli amwambie Daudi ya kwamba amemsamehe. Daudi hakuwa amesema pole. Lakini kwa sababu Daudi alimpenda Mungu na alimtumikia na Mungu na moyo wake wote, Mungu alimwambia Nathanieli, mwambie Daudi nimemsamehe. Daudi alitoka pale kuenda kutubu na kusacrifice for God, but he was forgiven. Bwana asifiwe sana. When you serve God, there is a dimension. Wakati Cornelius alianza kuserve God na kureach kuomba na akaanza kusaidia the needy according to the Acts of the Apostles chapter number 10. Cornelius was such a man. Maandiko yanasema ya kwamba I believe mbingu iliangalia ikaona huyu jamaa atapotea. Na maandiko yanasema malaika akakuwa dispatched, akaambiwa mwende mutembelee huyo jamaa na aambiwe jinsi atakavyofanya ndio aokoke. Hii ni benefit ya kutumikia Mungu. Maana malaika alipofika alimwambia kwamba maombi yako na kutoa misaada kwako kumekuwa kumbukumbu. Na hapo ndipo alimwambia hii ndio njia ya wokovu. Kuna vile unaweza tumikia Mungu akwambia kwamba ukitaka kusuluhisha mashida ya kwenyu, hii ndio njia utakayoifuata. Nilimsikiza mama moja aliokoka tu na hii mambo ya unajua kuna watu wanakuanga na sijui kiwewe ya kutafuta makanisa sana. Na nafikiri wauzishangi Mungu. I think kuna watu tu wanaamini kanisa ni kanisa tu. Bora imejengwa na kuna pastor ndani. Na sana sana kwanza kama anaombea watu wanasikia vizuri sana. So alienda hii kanisa akakuwa pale, na alipokuwa anaendelea kuwa mshirika pale, mambo yakakuwa mengine, na siku moja mchungaji akampea nguo, na alipoanza kuvaa zile nguo akakuwa na mashida, mashida ambayo ni mangumu sana, mashida mazito. Lakini alianza siku moja akaona subscribe to prayer. Baada ya kutafuta msaada, alienda kanisa moja, wakamwambia hii kesi yako si hatuingilili. Hii mapepo yako vile alieleza tu pastor story yake. Pastor akaamua, Pastor mpaka alimuitia intercessor akamwambia maybe intercessor, hebu ongea na wao. Na walipoanza kumuombea wakapigwa sana. Wakaacha kuombea huyo mama. Maana kuna watu ukiwaombea utapigwa. So wakaacha kuombea huyo mama. Huyo mama sasa ndio akaanza kufunga na kuomba. Na siku moja akiwa amechoka, Ndio Mungu alimweleza jinsi ya kutoka kwa shida yake. Na hivyo ndipo alikombolewa. Kutumikia Mungu kunaleta faida ya kusamehewa dhambi. Namba 2, maandiko nasema ya kwamba heals all your diseases. Anaponya magonjwa yote. Bwana asifiwe sana. Faida ya pili ya Mungu ni ya kwamba Mungu analeta healing. Watu wengi sana hutafuta uponyaji sehemu tofauti sana. Mahospitalini, wengine wanaenda kwa counselors, wanakuwa ongea na washauri. Bwana asifiwe sana. Wengine wanatafuta mechanical ways for relief na vitu tofauti sana, kwa sababu maisha tunayoishi leo yako na many things. Kuna wale wana magonjwa, kuna ule mambo ni mengi kwa mawazo, kuna ule tu yani yako na emotional breakdown, na hiyo mambo yote iko hapa duniani na uwezo ukayaepuka, yako hapa. Bwana asifiwe sana. Na usione mtu ako na mambo mwambie ana imani, hapana, sio imani ana. Mambo ni tofauti hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Na watu wanasukumwa na mambo kona tofauti. Kuna jambo ikikushika inakusukuma kona hii. Unashangaa huyo aliko ile kona nini ilimsukuma kule. Unasema huyu una imani, hapana. Ile jambo imemshika ilimsukuma ikimpeleka hivyo, na yako ilikuleta hivyo. Na hapa ni Mungu tu amekusaidia. Bwana asifiwe sana. Lakini kama watu watafunga safari namba 1 ya kuamua kutumikia Mungu. In the process of interacting with God, serving God. Kama vile tunaona Zakaria. Zakaria ana mtoto na amekaa miaka hiyo yote. Nilisoma nafikiri ni kitabu ya Magdalene ama ni kitabu ya Mary. Nafikiri ni kitabu ya Mary. Unajua maandiko yanasema ya kwamba wakati wana wa Israeli toka Misri, maandiko yanasema Musa aliwaambia wana wa Israeli kati moja ya sheria zao kusikuwa na mwanamke ambaye ni tasa katikati yao. Kwa hivyo ukiwa una mtoto ulikuwa unadhulumiwa zaidi, kwa sababu mpaka maandiko iko ya kuback up. Kwa hivyo anasema yeye mostly uko na dhambi umefanya, utueleze dhambi yako, utueleze ile dhambi umefanya, mbona upataki mtoto? Kwa hivyo Elizabeth alikuwa amepewa pressure sana, pressure. Unakumbuka wakati Isaka aliambiwa na Rebeka kwamba nipatie mtoto ama nikufe, ni pressure. So Elizabeth amepewa pressure, Zakaria amepewa pressure na bibi yake. Maana bibi akipewa pressure huko analetea Zakaria. Anasema sasa hii maneno, angalia vile watu wananiambia, angalia sasa itakuwaje? Na unajua mama wakianza kuongea hiyo kipawa wako nayo. Walipewa bila kupunguziwa, yani hata nati haikukaswa, iliachiliwa free. Kwa hivyo mama anaweza ongea, aongee, aongee mpaka ukaushike hivi. Hiyo maneno yote inatoka wapi? Bwana asifiwe sana. Na ingine ni irrelevant. Bwana asifiwe sana. So wakati while he was still serving, maandiko yanasema hapo ndipo ali encounter the angel of God. Na hapo ndipo alitoa mwanzo wa baraka za kupata mtoto. The healing of the womb of the wife took place that place, that day. Bwana asifiwe sana. Nimeona watu wameenda ministry kutumikia Mungu na walitoka kutumikia Mungu na uponyaji. Kwanza mimi nikitaka kwanza pesa yangu iongezeke. Nikiona pesa ni kidogo na kama nakaa na pesa, natafuta kazi ya Mungu inafanya. Inafanya. Kwa sababu hapo natumika, I'll be financially healed. Kama kuna area nilikuwa na shida ya pesa, pesa itatoka. Pesa itapatikana. Kwa sababu serving ina activate the benefit of God. Elewa kuna vitu wezi, siwezi kaenda Safaricom nianza kuclaim benefit. Nianze kusema nataka sasa hii mambo ya SHA imekuwa ngumu, mimi nataka insurance yetu mnilipiange medical cover. Wewe huwezi wakanipea. Ama niende kwa serikali niwaambie maana mimi ni Mkenya Kenya, mzalendo, natumikia watu, nahubiria watu, mniweke katika wale watu serikali itatumanga pesa kwa insurance. Nitatoroshwa kwa hiyo ofisi kama mnyama mwingine. Lakini huku kwa Mungu naweza simama niseme Mungu, mimi nataka hii na hii. Hii faida umesema iko na ni ya watu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So kuna watu wanafanyia Mungu kazi Watu hata wengine wanaenda ministry bila hiyo mambo, alafu anadiscover alitoka mission amepona. Nashangaa kwa nini? Ni kwa sababu ni benefit inaactivatiwa na serving healing. Maandiko anasema he heals our diseases. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anaponya dimensions of life. Una identify. Nilikuwa nasikiza, nafikiri ni Rebenga alikuwa anatoa testimony. Akasema juzi walikuwa wanataka shamba ya milioni dola milioni 2. Ilikuwa $2 million. Yes. Na kwa sababu ile pesa walikuwa nayo haikuwa inatosha, they decided to serve God. How? Walienda Kampala town wakabaia four churches lands. Ile pesa walikuwa, kwa hivyo waliserve na Mungu naye akawaponya mambo ya shamba yao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mara nyingi ukiona ile pesa uko nayo itoshi kile unataka, peana. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ni ile mambo ya nadhiri, kutumikia Mungu na nadhiri, na hiyo ni njia ya imani. Kama una hiyo imani wewe usijaribu. Bwana asifiwe sana. Lakini is one of the ways to encounter healing. Mtu mmoja aliniambia nataka kupromotiwa lakini wapromote. Nikamwambia ukitaka unatumikia Mungu, unatoa tithe ya ile mshahara unataka kulipwa. Kama unataka kulipwa 100,000, toa tithe ya 10,000 kila mwisho wa mwezi. Maandiko yanasema mnijaribu kwa hii. Hii ni kutumikia Mungu na utapona. Mungu ataongelesha watu, atawavuruga, watakimbizwa mbio na Mungu sana, watasema ya kwamba kabla kuharibike fulani akuwe promoted. Na I guess saa zingine waku backdate, waseme ulifaa kupromotiwa miaka 3 imepita. Kwa hivyo wanakubackdate, unalipwa hiyo mshahara yote, hiyo faida yote, kwa sababu Mungu amekuponya. Elewa, kuna kuponywa na kudungwa sindano na daktari, na kuna kuponywa na Mungu. Mungu akikuponya analeta restitution, alete restoration, analetanga restitution, anaekelea faida juu ya ile. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wacha niharakishe mvua tusipate hapa. Number 3, maandiko anasema redemption from destruction, anayeniokoa kutoka kwa kuharibika. Bwana asifiwe sana. Nimekuja kuelewa ya kwamba hii duniani kuna mambo mengi sana yanaweza haribu mtu. Bwana asifiwe sana. Unajua mtu anaweza okoka akose kuona hizi mambo kwa sababu hayuko kule nje, lakini kuna siku haya mambo yanakutafuta wewe hapo kwa ofisi umeketi Pastor Temesi, yanakupata hapo, useme haya mambo hayaingiangi kwa ofisi, yanafanya nini hapa? Maana yamekungoja huko nje, umekataa kwenda, yanatembea yenyewe na kupata hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maandiko yanasema ya kwamba he delivers, he redeems your life from destruction. Anaokoa maisha yako kwa kutoka kuharibika. Na ukitaka kuangalia vile watu wameharibiwa, tembea hapa nje, ulizia watu story yao. Mtu atakupa story mpaka wewe ubaki umefungua mdomo. Na unatembea hapa miguu ukiishi. What has happened in their life? They have been destroyed. Na kuna watu wamekuwa hapo na hawajakuwa destroyed, wame encounter crazy things na hawajakuwa destroyed. Ni kwa sababu God decided to redeem them. Bwana asifiwe sana. Unajua hata kuna watu waliingia Illuminati na Mungu aka make sure, ijapokuwa walijiingiza wenyewe, amewaredeem yeye mwenyewe tu, because maybe their parents ama huko nyuma alikuwa anatumikia Mungu. Mungu akakumbuka huyu mtu alitumikia huko nyuma. Unajua Mungu hakuokoi kwa sababu yeye ni mzuri. Unajua watu wanafikirianga Mungu anatenda mambo mengi kwa maisha ya watu kwa sababu ni wazuri. Mungu anatenda mambo mazuri kwa account ya his goodness. Zaburi anasema ya kwamba goodness and mercy shall follow me all the days of my life. The goodness of God is a nature of God, and is not good because men are good. He is good to men because he's good. Maandiko yanasema wakati bado tulikuwa wenye dhambi, he died for us. So we never became good for God to take a good action toward us. In our state of depravity, in our state of corruption, in our state of wickedness and abomination, God executed a good thing toward us. He made salvation available for us, even in such a state. Kwa hivyo wema wa Mungu unakupata pale. Watu walikuwa wanamalizwa. Bwana asifiwe sana.
There is an island when you are going to kielekea Morocco, there is an island in the sea. It's not a big island. Na kuna airstrip. Only one airstrip. And a plane was coming to land in the same airport for refilling. Na the tower controllers unajua vile tower controller mtu mwanadamu kama kawaida huchanganyikiwa, anasahau kuna ndege inakuja kuland, anaambia ile iko kwa hapo itax iingie kwa runway. So ameambia hii moja itax iingie runway na ile ingine ameipea clearance ya landing. Zote zimebeba watu 300 300. Zilikutana kwa runway. Moja ilisiaga ile ingine ikapasua mara mbili, ikamwagia hii mafuta ikawaka. But there was one man in that flight, in the plane ile ilikuwa inakuja. Na alipoona, aliangalia akaona kifo, he shouted, "Jesus, Jesus, Jesus." This is a true story, sio fiction. Nimekwambia imehappen hapa Africa. Alisema aliona malaika wameingia wakamfungua safety belt, wakambeba kwa mlango ya ndege, wakafungua mlango ya ndege, wakamweka nje na wakafunga mlango. Is the only survivor who survived hiyo plane crash. He redeems my life from destruction. Watu wa kutumikia Mungu, watu watashangaanga mambo imetendeka. I gave you a story. Wakati nilikuwa naishi Kabati, nilikuwa naenda kula kwa mzee mmoja, alikuwa ameniambia nikulanga kwake because I was young man and aliona hakuna haja nipikange. Akaniambia, "Wewe pastor, wewe kujanga unakula hapa alafu naenda kwako. Uwezi ukanifanya maskini na chakula sahani moja." So nilikuwa nakula kwake. So tungechelewa mpaka saa 4 baada ya kukula na kupiga story. Na kwake ni ng'ambo ile ya highway ya Murang'a Highway, na mimi nakaa ng'ambo hii. Kwa hivyo tulikuwa tunapita daraja juu. Na siku moja nakumbuka nitoka kwake around saa 5 ikielekea. I walked, nikaingia kwangu, nikaoga. Kwangu nilikuwa naishi kwa ghorofa juu, alafu nilikuwa naangalia police station. Kwa hivyo nikiwa kwangu ningeona police station. So kutoka kusimama kwa balcony nikaona watu sana wako pale police station, na kila mtu kwa ploti ametoka anaangalia police station. Nikauliza nini inaendelea? Akasema pale kwa daraja mtu amekatwa kichwa karibu ishe. Saa ngapi? Wakaniambia tu dakika kama 10, 15. Naambia na mimi nimepita hapa na sijaona mtu yeyote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watu wakitumikia Mungu, Mungu anaanza kuwaokoa kwa sababu unajua Mungu ameinvest. Wale watu Mungu wanamtumikia Mungu, amefanya a lot of investment in their life. Na Mungu anaona kazi kubwa iko mbele yao, kuna mahali anawatengenea wao. Na kwa sababu ya those accounts, Mungu ana send his angel. Nilisikiza Bishop Addison Ng'ang'a akihubiri siku moja, na akasema ya kwamba siku moja walikuwa wanapita hii njia ya Kimende, na kama umeipita ukidrive wakati kama huu wa mvua ama mwezi wa 7 auonangi. Mimi nimeshaifanya accident pale hiyo barabara, mtu niliona, nilikosa barabara. Nilikosa barabara mbele yangu, naona tu white, so nikaamua nikanyange brake. Maana sio ni barabara, naenda wapi? Sio ni barabara, nikienda kutokea pale soko mjinga nikipanda Kimende. So mimi nikakanyanga brake. Kukanyanga brake, mtu alikuwa hapo nyuma akakuja, mpa. Akanigonga nyuma. So wao walikuwa wanaenda hivyo, hawaoni, wakaacha kuona. Walipoacha kuona, waliona angel amepanda kwa bonnet na ndiye aliwaongoza. Wakati unatumikia Mungu unakuwa na faida, anakuokoa. Watu wanasemanga kwamba ulipita, it was a whiskey escape. Yaani it was a narrow escape. It's not a narrow escape.
It is the salvation of the Lord from destruction. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo jipeane kutumikia Mungu. Ya nne ndio tumalize haraka haraka. Maandiko nasema kwamba he crowns my life with loving kindness. Who crowns you with loving